Usitoke katika uwepo wake. Usitoke katika uwepo wake. Sina haraka kuondoka mbele zako, mahali hapa ni pazuri kama nini, e Mungu wangu, uwepo wako umenifunika. Yakobo alipokuwa Betheli, alipolala usingizi, akaota ndoto, akaona ngazi imeanzia ardhini mpaka mbinguni na malaika wanapanda na kushuka kwenye ile ngazi. Akasema alipoamka, mahali hapa panatisha kama nini! Hakika bila shaka Mungu yuko hapa na mimi sikujua. Mungu yuko hapa na mimi sikujua. Inawezekana uko hapa hauna habari kinachoendelea, lakini nataka nikwambie Mungu yuko hapa. Mungu yuko mahali hapa kupitia uwepo wake. Ukifungua moyo wako, kuna vitu vingine hautahitaji kuwekewa mikono, vitayeyuka vyenyewe in the presence of God. Roho Mtakatifu aliweka haya maneno hasa kwa ajili ya mwaka huu, ya kwamba huu ni mwaka wa kutembea na kuishi katika uwepo wake. Kama kuna kitu tunahitaji kuwekeza na kukitafuta kwa bidii zote, ni kuhakikisha tunaishi na kutembea in his presence. Kama kuna kitu tunahitaji kuwekeza, unahitaji wewe binafsi na tunahitaji kama kanisa kuwekeza, ni kuhakikisha tuna maintain kutembea na kukaa kwenye uwepo wa Mungu. Panapokuwa na uwepo wa Mungu kuna neema nyingi, na ndio maana Mungu ametoa hili neno ya kwamba mwaka huu ni mwaka wa neema, mwaka wa neema. Watu wengi wataokoka mwaka huu, watu wengi wataokolewa mwaka huu, watu wengi Yesu atakutana na wao, watu wengi Mungu atakutana na wao, na hata maisha yao yatabadilika, kiroho kitabadilika, mitazamo itabadilika, mambo yatabadilika. Ulikuwa umeshindwa kusamehe kitu fulani, Bwana ataachilia neema, utaweza kusamehe na kuachilia. Ulikuwa umekwama kwenye kitu fulani, Bwana ataachilia neema yake juu yako, itawezekana. Ni mwaka wa mambo yaliyokuwa yameshindikana kwenda kuwezekana kwa sababu ya neema yake iliyoko katikati yetu. Mungu anataka kutembea na sisi kwa ukaribu sana. Anataka tukae katika uwepo wake. Daudi akasema, neno moja nimelitaka kwa Bwana, neno moja, neno moja, sitaki mambo mengi, neno moja nimelitaka kwa Bwana, nalo ndilo nitakalolitafuta, that I may dwell in his presence all the days of my life. Niutazame uzuri wake, niutazame uzuri wake. Katika tafsiri Amplified Bible, hilo andiko Zaburi 27 mstari wa 4 na wa 5. Sema neno moja nimemwomba Bwana, nalo ndilo nitakalolitafuta, na ninalitafuta na kutaka kwa bidii. Na nitafuta na ninalitaka na kulitafuta Kwa bidii nipate kukaa nyumbani mwa Bwana, yani in his presence, kwenye uwepo wake. Halafu anasema siku zote za maisha yangu kuutazama uzuri, yani uzuri wa kuvutia na uzuri wa kupendeza wa Bwana. Mahali anapopatikana Mungu, kama kuna kitu ambacho tunatakiwa kuwekeza kwa nguvu zote ni kuhakikisha pale anapopatikana Mungu na mimi niko pale. Iwe asubuhi, iwe mchana, iwe jioni, iwe usiku, anakopatikana Mungu na mimi niweko mahali pale. Ni mwaka wa kutembea katika uwepo wa Mungu. Uwepo wa Mungu ni ile angahewa. Si unasikia sasa hivi unajisikiaje? Unasikia hiki tunachokisikia? Sasa Mungu anatamani katika maisha yako, hata kama hauko kanisani, hiki kitu uwe unatembea nacho, uwe ofisini ukisikie, uwe shambani, uwe barabarani unatembea ukisikie. Kwenye hali hiyo ndiko unaweza ukasikia Mungu akisema na wewe. Kwenye mazingira kama hayo, yani unajua Mungu anaongea wakati wote. Every time, kila wakati kuna kitu ambacho Mungu anasema, lakini huwa hatuingii kwenye hiyo realm, kwenye huo ulimwengu, kwenye hilo anga ambako tukafika tukasikia sauti yake. Kwa sababu ili umsikie Bwana ni lazima upande. You must climb. Lazima upande. Anasema ni nani aliyepanda? Ni nani aliyepanda barazani pangu kwenye Yeremia? Nimsikizishe. Kumbe ukifika barazani pa Mungu, yani kwenye uwepo wa Mungu, hapo ndipo utaweza kusikizishwa kitu.